Wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, na ni jirani kabisa na nchi ya Burundi. Na baada ya kuzungumza na baba, tunazungumza na kijana mwenyewe. Anthony, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Kabisa. Kwa nini unaonekana una heshima sana kwa mkubwa? Ukifika kwa mkubwa unasalimia vizuri, kwa nini?
Kwa ajili mheshimu. Kwa ajili ni mkubwa. Hamlingani kabisa.
Hebu kwa nini kwanza, kwa nini unaonekana una akili nyingi sana? Kwa nini?
Mimi Mungu alinijalia. Kwa ajili sina mama, Mungu alinijalia akanipa akili nyingi.
Sawa, sasa kwanza Anthony, hebu niambie wewe una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi na miaka 11.
Na kwenu mlizaliwa wangapi?
Nyumbani tuko watoto watatu, tulikuwa wanne. Mtoto wa nne akafariki.
Sawa, kwa hiyo unaishi wewe na nani hapa nyumbani?
Hapa naishi na wadada na baba.
Sawa, wadada wangapi na wataje pia na majina?
Wadada wawili.
Nani na nani?
Eliza na Edita.
Aha. Sawa, wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni wa pili.
Sawa, na mama yuko wapi?
Mama alikufa, alifariki, aliangukiwa na nyumba akafa.
Ilikuwaje mpaka mama akafariki?
Kaja kama mvua nyingi sana, kwa ajili ikija kama mvua nyingi nyumba mama alikuwa ametoka, nyumba ikaanguka kwa ajili kalikuwa kale katoto kadogo kalikuwa kananyonya, kwa ajili akasema mtoto wangu anaweza atakufa, alafu alienda kumchukua akafa mama.
Kwa hiyo nyumba ikamdondokea?
Nimdondokea kafa. Kwa ajili mama akiisha kufa na mimi kaanza kuugua kila siku, alafu kakaa nyumbani hata na mitihani kanishinda, lakini niliisha pona, ikasema ikaamua kwenda mjini. Nilipoona kwenda mjini nilipata msaada, watu watakuwa wakanijua, mtu tukikutana na nisaidia, akinipa 1000, 500 nanunua nusu ya unga.
Sawa. Nusu ya unga unaipeleka wapi sasa?
Nusu ya unga namletea baba anapika.
Aha. Kwani unajitolea kumsaidia baba? Kwani baba hawezi kwenda kule mjini akahemea akaleta chakula?
Baba na yeye anahemea sasa bia umekosa, unaweza kuhemea umekosa. Kwa jina yake enda kauza vibuni akapata na yeye anahemea. Kama amekosa mimi nimepata ninakuja na chakula.
Sawa, na chakula mnakulaje hapa nyumbani? Mnakula milo mingapi kwa siku? Yaani mnakula asubuhi, mchana na jioni ama?
Mchana, najua mchana tunapika nusu ya unga tu. Alafu tunakula na jioni nusu ya unga tu.
Watu wanasema kwamba yani ukienda mjini kule huwa unakwenda kuna watu wanakufundisha ama baba hapa anakutuma uende mjini ukaombe. Ni kweli?
Hapana. Sio baba ananituma. Wewe ukiwa una shida anaweza kukutuma. Unajipeleka mwenyewe. Kwa jini unaona mimi ninavyokaa hapa, unaona na baba alishazeeka. Kwa ajili sasa hivi anakaa nauza vibuni. Kwa ajili na mimi pale unaniona pale mjini naenda kutafuta msaada.
Sawa, na umesema vibuni. Vibuni ni nini?
Vibuni ni yale machupa natokamo maji.
Tangu mama amekufa ni miaka mingapi imepita?
Miaka 5.
Miaka 5. Sawa sawa. Sasa hebu tueleze kidogo kile kitendo cha baba kutaka kuuza shamba hapa nyumbani kilikuumiza na ndio maana ukataka ukaenda kumshtaki polisi?
Yaani unasikia mimi kiliniumiza sana. Kwa jua akiuza bia mimi sijapata. Sasa akiuza pota kapamaliza, sisi tutaishi wapi? Tutajenga wapi? Yaani sasa hivyo nikaamua kwenda pale polisi kusema kama baba nataka uze shamba tukose pa kuishi.
Wewe ulijuaje kama wanataka kwanza wauze kinani shamba?
Shamba nilikuta naandikiana. Sasa anaweza kuandikiana bia hata hawataki kuuza kitu. Mimi niliamka asubuhi nikakuta wamekaa pale na watu wanaandikiana, Alafu baba anamwambia hapo nataka shingapi? Baba akasema wewe nipe uju unanipa kaunga. Alafu baba alikuwa anataka muzie na mimi nikaenda pale kituoni.
Ilikuwa ni muda gani?
Kama saa 7.
Saa 7 mchana.
Eh.
Aha, kwa hiyo wewe kesho yake ulipata nafasi lakini ya kumuuliza baba, baba mbona nimesikia unataka kuuza na nini, naye alikuambiaje?
Baba aliniambia sasa nataka niuze mpate chakula. Lakini kwa ndio hapo sasa mbona babu nataka kuuze bia hajatupa, tuje tunasema hapa ndio baba alidupa. Na sasa hatukipauza po tukapamaliza, tutajenga wapi, tutalima wapi, awe tutaishi wapi? Baba mimi nampenda, lakini kwa ajili nampenda sitaka uze shamba na sisi tupate pa kuishi.
Sawa sawa. Lakini baba amesema tayari amesha kutengea eneo kwa ajili eneo lako, kila yani watoto wenyewe ameshawagawanyisha. Unalijua?
Nasikia. Mimi kitu nilikuwa nataka nilikuwa nipate kwa kangu, lakini nilishapapata.
Sawa, kwa hiyo baadaye unatamani uje ujenge na wewe.
Na mimi nipate pa kuishi. Kwa ajili unaona babaka akiuza bia hajakupa pa kwako, unaweka unauliza eti baba mbona aliunyea aliwapa mashamba au aliyauza yote. Kwa jina mimi kitu nilikuwa nataka nipate shamba langu tapojenga. Mungu akinijalia kapata pesa ninaweza kujenga, na hiyo ni bora uishi kwenye nyumba.
Sawa sawa. Ratiba yako ya asubuhi ikoje? Asubuhi ukiamka unafanya nini?
Mimi nasikia kiamka naamsha baba, namwambia lakini baba nasikia mimi nataka niende shuleni. Alafu naenda shuleni.
Unasoma shule?
Nasoma darasa la kwanza.
Shule ipi?
Shule ya msingi Ngundusi.
Okay. Sawa. Lakini inaonekana mahudhurio yako sio mazuri sana pale ambapo ukikosa chakula nyumbani huwa huendi shule. Huwa inakuumiza?
Sasa wewe kweli sikia, naweza kwenda kusoma Miranja?
Hapana, huwezi. Kwa hiyo ndio inakufanya usiende nyumbani. Usiende shule.
Ndio masomo hayawezi kuingia kwa juu na andiko nazishikia huko vibaya.
Ikitokea mtu anataka akusomeshe, aje akuchukue hapa nyumbani kijijini, akupeleke mjini kwenda kukusomesha, uko tayari?
Niko tayari. Kwa ajili unasikia, kienda kusoma itarudi na mimi nije nimesha soma nimsaidie na baba.
Sawa sawa. Lakini nilisikia eti hautaki kuondoka hapa kwa sababu utamwacha baba na nani?
Kwa ajili wewe umeisha kuja umemwambia baba, lakini wengine unataka nipeleke bia hawajamwambia baba.
Okay. Kwa hiyo mtu atakayekuja ni lazima aje aongee kwanza na baba.
Eh.
Aha. Kwa nini aongee kwanza na baba?
Kwa ajili baba wakinipeleka baba havijui. Anajua nimeenda wapi na wapi. Sasa nasema nimepotea.
Sawa sawa. Kwani sasa hivi unasoma darasa la kwanza, si ndivyo?
Ndio.
Malengo yako ni nini? Yaani unataka baadaye uje kuwa nani?
Mimi kitu nataka kisha soma, nataka niwe mwalimu na mimi nije nafundisha watoto wengine.
Aha. Kwa nini umechagua ualimu?
Walimu. Sasa unajua walimu na yeye kwa ajili wanakuwa wamesoma sana akamaliza mashule yote. Kwa ajili na mimi nategemea niwe mwalimu nifundishe watoto wengine.
Sawa, ungependa uwe mwalimu wa somo gani?
Eh?
Ungependa ufundishe somo gani?
Hisabati.
Hisabati. Kwa nini unaipenda hisabati? Kwa nini unaipenda hesabu?
Kuipenda ni kwa ajili sasa utajichagulia vitu utafundisha kwa ajili wewe umepata umesoma.
Unaumia unavyoona baba anaishi kwenye mnaishi kwenye haya mazingira hapa, nyumba hii na nini, inakuumiza?
Kweli nasikia kwa ajili huku tunaishi peke yetu, unaona, na huku ni mbali, kunaweza kutoka vitu kama wakaja wakatuiba vitu, mwenyekiti hawezi kushikia kwa ajili ni mbali sana.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje yani?
Nataka kama mtu anaweza kutusaidia akadutoa kama huku, kwa juu naona huku kweli ni mbali sana.
Nguo nani huwa anakununulia nguo labda kwa sababu baba hajiwezi? Nani huwa ananunua nguo?
Watu wananisaidia kama wale Waarabu nguo zao kama zikiisha watoto zikawashinda kuvaa, mimi wananiita wananipa. Nawaambia kama mimi na shida, mama kama alikufa kwa ajili na mimi baba na yeye ni mzee anauza vibuni, na mimi kipata pesa naenda kuhemea.
Ukienda kuomba watu wanakupa chakula, wanakuelewa?
Najua mimi nawaambiza ukweli kwa ajili sina mama, lakini sasa mtu akiwa na kuomba msaada bora umsaidie kwa ajili na wewe akiisha akatajirika, naweza kujua hawa walinisaidia maisha mazuri sana.
Sasa baba, nilikuwa naongea na baba, sawa, mzee wako amesema kwamba anatamani pia na wewe uje ujue biashara ambayo alikuwa akiifanya, ikiwezekana na wewe pia uifanye. Uko tayari kuuza vibuni hayo makopo?
Unajua vibuni, mimi Mungu akiishanipa mimi baba, hata mimi siwezi kuuza vibuni. Unajua vibuni baba alianza kuviuza bado akiwa mama kafariki, ndio alianza kuuza vibuni. Lakini mimi Mungu akasema, Mungu alinijalia sana kwa ajili mimi na mimi nije watu wananisaidia kwa ajili maisha nayo ni maisha mabaya sana.
Ungetamani mwanamke mke wako utakayekuja kumuoa baada ya masomo aweje?
Unajua mimi unaona kwa ajili mimi unaniona hivi mimi kisha Mungu akanijalia katajirika, mimi naweza kutafuta mwingine mke, lakini mimi siwezi kuchukua hata Burundi, mimi nitachukua huku.
Kwa nini labda? Kwa nini unataki mke wa Burundi, unataka mke wa huku?
Mimi sitaki wa Burundi. Kwa juu wa Burundi wakija kukamata watu wa Burundi wanawe mnaenda wote. Wako Burundi wanakuja wanasema Kirundi chao, wala vitu wanasema havisikii, lakini unajua hata huku wake wa huku sijue kama ni nini na nini, mke ni mke.
Lakini we baba huwa anakuchapa?
Mimi baba akinichapa hamna shida, alikuzaa kabla wewe ndio mtoto wake.
Na baba ameshakuchapa mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Yaani unawaambiaje watu ambao wanataka kukusaidia, watakupataje huku kijijini na unawaambia nini kwamba unataka nini yani?
Kwa ajili hao wanataka kunisaidia, kama mtu akitaka kunisaidia anaweza akatujengea nyingine nyumba vizuri sana sana. Kwa ajili unaona huku hapa tunaishi sio vizuri, hapa ni mbali sana. Kwa ajili atujengee nyingine nyumba atutoe huku mbali. Kwa ajili kuna wizi wanaweza kutoka Burundi akaja eti wakaja kutuiba, mwenyekiti hawezi kuvisikia.
Sawa. Mabomu yakipigagwa pale Burundi pale, huwa mnayasikia hapa?
Tunayasikia.
Baba na mama, nani unampenda sana?
Kwa ajili unaona mama aliisha fariki, sina mwingine mama. Kwa ajili wewe unaweza kusema baba na baba yako na unampenda nani? Kila watu nawapenda kwa ajili wote ni wazazi wako. Kwa ajili bia ukikataa kupenda mzazi wako utapenda nani?
Unamfahamu Rais Magufuli?
Mimi sasa kama wewe sio kama uko Mtanzania unaweza hadi mfahamu.
Sasa hebu niambie, we Rais Magufuli unamjuaje? Unamjuaje? Yaani umemjuaje Rais Magufuli?
Kwa ajili mimi niko Mtanzania, mtu ajue Rais Magufuli ni Mrundi.
Anton, ungetamani kitu gani Rais Magufuli akisikie kutoka kwako na akusaidie?
Mimi najua Huyu ndio rais wetu.
Atakushikia.
Kwa juu naona maisha ya hapa ni maisha mabaya sana. Kwa juu naona kama mimi nyumbani nalea wadada zangu na baba. Kwa ajili kama unaona kama hapa tunakosa chakula sana. Kwa ajili na maisha hapa ni magumu sana. Mimi najua naenda shuleni kila siku, lakini mimi kikosa chakula siwezi kwenda shuleni kwa ajili natasikia vibaya, naenda na mimi kutafuta chakula. Lakini rais wetu Magufuli anatuona, ananiona na kunitazama, lakini namuomba nisaidie.
Ungetaka akusaidie nini labda? Akusaidie kitu gani?
Kwa ajili akisaidia.